Tuna uhakika kwamba wachezaji wetu kwa 100% watakuwa wamehusika kwa namna moja ama nyingine, baadhi yao, kwa sababu kuna wachezaji ambao tunawaamini kabisa katika uchezaji wao wamecheza chini ya kiwango, na kuna mmoja huwa analalamikiwa toka marehemu HasPop anaondoka, amesema Chama mechi ya Yanga hachezi kwa kiwango kinachostahili.
Kipi kifanyike?
Cha kufanyika, sisi tunasema kama viongozi wafikie mahali kwamba wale wachezaji waondoke, watupishe. Ni afadhali tucheze na wachezaji ambao tunajua hawa hawajui kucheza kuliko mchezaji anajua kucheza anajivunja siku ya mechi ambayo sisi tunahitaji kupata matokeo anajivunja. Bora aondoke.
Chama INONGA waondoke, ndio ndio kwa mazoezini. Chama INONGA waondoke, ndio kwa wapi?
Upande wa wachezaji mnaamini au kufanya kazi yao unaopaswa, lakini viongozi wa juu baadhi yenu wanasema wanachama hawashirikishwi na ambao wenye timu. Upande wenu?
Wanachama wanatakiwa washirikishwe katika eneo gani?
Eneo lote la kushirikishwa ambacho tunapaswa kushirikishwa. Timu imefanyaje? Zamani mlikuwa sehemu bega kwa bega, timu inapokuwa inafanyaje inafanyaje, nyie ni sehemu.
Uwanjani wanachama wapo, wamejaa. Kambini wachezaji wanachama wanalinda kambi. Wanataka washirikishwe katika eneo gani?
Mimi nina langu.
Ongea kwanza hapo sasa
Na langu hapo. Umezungumza vitu vingi sana. Umezungumza wapo baadhi ya viongozi wa zamani ambao wamekuwa wakitoa shutuma kwa viongozi waliopo madarakani kwa sasa hivi.
Ndio.
Lakini pia umezungumza hali ya timu kwa ujumla, kwa maana ya wachezaji wengine wanaonekana hawaoneshi kiwango ambacho kimsingi tunakihitaji kama mashabiki wa Simba.
Ndio.
Kwa ujumla, ili Simba iweze kwenda mbele, mtazamo wenu ni, yaani mnawaambia nini viongozi waliopo ili waitengeneze Simba mpya ambayo tunahitaji?
Kwanza katika viongozi waliopo tunaanza kwanza kwenye shirikisho, kwa sababu ndio baba wa mpira wa Tanzania. Tunahitaji kwanza haki itendeke pale kwenye shirikisho. Hatutaki mdhamini wa klabu moja adhamini vilabu vinane, ni rushwa. Mo anaidhamini Simba, alafu atutajie kuna klabu gani nyingine inadhaminiwa na Mo, ili tujue kama GSM anachokifanya ni sahihi. Hapa tunasema pana mazingira ya rushwa. TFF wanatakiwa wawe macho katika hili. Tunataka tushindane, hatutaki watu wanunue matokeo kwa kupitia misaada misaada. Tunataka tushindane katika ligi ya Tanzania, ligi hiyo yenye ushindani, sio hao wanashindana hao wananunua.
Pamoja na hilo, na nadhani timu yenu ina kiwango kile ambacho mlikizoea au kuna sehemu kuna mapungufu, na kama yapo mnawashauri nini viongozi wenu kwenye kurekebisha mapungufu?
Sisi timu yetu mapungufu na kama yapo sio kwa 100%, ni mapungufu machache kama yalivyopo kwenye vilabu vingine, lakini kuna mapungufu yanayosababishwa na wachezaji ambao sio waaminifu. Kwa hiyo tunaomba viongozi wachukue hatua kwa wachezaji hao, kwa sababu Inonga ametoa, tunasema ametoa, amesababisha kasoro. Watoto wa mjini wanasema ametoa boko mechi na Waarabu, ametoa boko, tumeliona. Amekwenda kusababisha kutoa boko mara mbili Morogoro na Tanzania Prison, tumeliona. Akaona nikitoa boko tena mechi na Yanga Simba watakuwa wanielewi, akajivunja akajifanya mgonjwa. Tunaomba Inonga aondoke, alipotutumikia panatosha. Tunawaomba viongozi wamuondoe, alipotutumikia anatosha. Saido anacheza kama biharusi uwanjani, anainamia chini. Angekuwa anacheza hivi huko alikotoka Simba, sisi tungemtaka. Kwa hiyo tunamuomba na Saido awampe mkono wa kwaheri, alipofikia panatosha. Na mwalimu waongee naye vile vile, Benchika waongee naye. Huwezi kuanzisha mechi ya dabi unaanzisha timu haina striker, unakuja kuingiza striker dakika ya 70. Manake waongee naye, yule ni mwajiri, mwajiriwa wamemwajiri, wasifanye au wasimwache afanye kila anachokitaka yeye ndio kiwe. Huwezi kuweka forward kwenye benchi unaanzisha viungo wengi, alafu matokeo yake timu iko nyuma, unamuingiza striker dakika za mwisho. Kule nako wametugharimu. Tunaomba vile vile waongee naye, yule ni mwajiriwa, tumemwajiri, akiweza afate tunachotaka, awezi atusamee.
Kwa upande wenu nyinyi kama wanachama na klabu ya Simba, wito wako ni upi kwa wale ambao wako nje wametoka madarakani lakini bado kama wewe wanatamani kiti?
Stori hatujamaliza ujue.
Wito wako ni upi?
Wawe wavumilivu. Uongozi ni kupishana vijiti. Kama wao wamepisha vijiti, wenzao wanaongoza, wawape ushirikiano, wasiwashtumu, kwa sababu wakati wao wako madarakani, wanachama tuliwapa ushirikiano na mpaka wakafikia mahali wakamaliza kwa amani. Sasa na wao wanatakiwa wawape wenzao ushirikiano, wasiwashtumu. Pale ambapo wanaona wao wakiongeza kitu inafaa, basi wawaongezee ili watu waweze kusogea, sio kwenda kwenye vyombo vya habari kuwashtumu, kuwakatisha tamaa. Unapomkatisha tamaa unawafanya watu wengine wenye kutamani kuja kuongoza Simba baadaye wakate tamaa, kwa sababu wanaona kwamba ukishaingia Simba umetengeneza ugomvi na viongozi wa staff.
Unadhani hayo yote yakifanyika na mengine ambayo umesema hayapaswi kufanyika, Simba inaweza kwenda mbele?
Pesa hatujamaliza. Maswali yetu
Yote haya yakifanyika, Simba itakuwa vizuri na ligi yetu ya Tanzania itakuwa nzuri.
Kwa mwingine labda ningebadilisha.
tunapata. Sawa.